Mnakaa vikao kwenye kapombe ketu tunakunywa, tunaongelea haya. Je, mazuri ni yapi? Je, haya yanafaa? Na kama hayafai, yana sababu za kuongeleka. Kuna vikao, kuna viongozi wetu tunayapeleka. Na niwaombe viongozi wa dini pia, viongozi wa vyama vya utamaduni, tubaki na utamaduni wetu wa amani. Na sasa ukitaka amani lazima uanzie chini. Hawa vijana tukiwalea hivi, je, sisi tutatoka? Tutabakiza vumbi, itakuwa ni kila siku ni vumbi tu kama nchi zingine tunazozisikia. Ni kwa sababu ya mwanzo mchafu, na watu wanaopanda mbegu mbaya wanaanzia vijana.
Mimi nilikuwa naomba serikali, kwa sababu serikali mko hapa, mtusaidie, mrekebishe zile haki za watoto. Haki za watoto zimezidi, wazee tumekuwa watoto, wao ndio wamekuwa wakubwa. Kwa sababu mimi mtoto wangu nikitaka kumwadhibu, serikali inaingilia kati. Je, nifanye nini? Enzi za Mwalimu Nyerere, mimi nimekuwa Nyerere akiwepo na mimi nikamkuta. Lakini tulikuwa na mafundisho mazuri, maadili mema. Hakuna baa iliyokuwa inafunguliwa asubuhi, hakuna mlevi aliyokuwa anatantagulika asubuhi. Wote walikuwa nafuata jioni ndio baa zinafunguliwa.
Lakini bila hivyo unaweza ukafia hata mlangoni. Unafika pale bila kuwa na pesa, hamna. Unaonyesha cheti chako kweli cha matibabu bure, lakini hujaliwi. Kwa kweli hapo serikali tunaiomba, tunashukuru sana kwa kutukumbuka kwamba wazee tupo na tupo kweli, ila itukumbuke kwa kutuona kwamba itutendee nini ili kusudi haki yetu bado hatujaipata.
Vitambulisho. Ili swala la vitambulisho na yenyewe sasa hivi limekuwa la kisera na sheria. Sawa jamani? Na ndio maana linajadiliwa sasa hivi vije vitambulisho kabisa ambavyo sasa vitatoka kule juu, si ndio? Acha hivi ambavyo vilikuwa unapata kwamba wazee nchi nzima wafanyaje? Wapate. Na ule nani utaratibu utakuwa hata mtu akiingia katika ule umri apate nini? Kile kitambulisho. Sawa jamani? Sasa kuna mengine unaweza kalaumu. Kwa mfano sisi watu wa jamii, haya mambo ndio tunayojua. Ukienda kwa daktari akusomea hayo maswala,